Wanajua wakiichafua Tanzania yetu tutapoteza watalii. Wanajua wakiharibu Tanzania yetu pale bandari, si ndio walikuwa wanapinga wao? Ile timu iliyokuwa inapinga mkataba wa bandari, ambapo leo bandari ndio tunapata pesa nyingi sana. Kontena nyingi zinatoka kwenda Zambia, kwenda Kongo, kwenda Rwanda, kwenda maeneo mengine. Tunapata fedha nyingi sana. Tumeanza kwa maana ni hatua za kujitegemea. Wale waliokuwa wanapinga wanaona aibu leo, na ndio hao ambao wanasema wanampeleka Katambi mahakamani. Sasa mahakamani Katambi unamtishia tena Katambi huyu au Katambi mwingine? Tunamburuza mahakamani, tunampeleka, tunafanya nini na nini, halafu mmeshindwa kuwapeleka mahakamani ambao wanachochea taifa letu kuangamizwa kwa kuchomwa moto. Mmesikia shule zinataka kuchomwa moto, wavamie vituo vya polisi. Hivi ikitokea machafuko hapa, wao wametanguliza watoto wao nje ya nchi. Kuna mzee mmoja anaenda kunishtaki, yaani kasema hata Watanzania hawezi kuamini tena. Eti anasema mimi uzee huu siwezi kuona haki inapotea. Sasa haki ipi? Na ndio maana umesema mimi mwenyewe hapa hata sijaitwa hata na mahakama, na mahakamani hata wakiniita noloji kunuja nolombiti nokutwala na kutwala nolombiti. Unajua tumekuwa na utaratibu wa watu kuzungumza vitu kwa kupotosha, kwa kusema uongo, kwa sababu wana muda wa kushinda kwenye ma TV. Alafu ukweli, uongo ukisemwa mara nyingi unaonekana ni ukweli kwa sababu haupotoshi. Uongo kweli. Na mtu ambaye unajua Mwalimu Nyerere alisema tunapambana na ujinga, umaskini na maradhi, si ndio? Sasa hata mtu mjinga akienda kwenye TV amevaa suti, amevaa tai, kila siku akawa anaongea lakini ni mjinga, kama hakuna mwelevu wa kumpotoa, wa kumsahihisha, ataonekana yuko sahihi. Uongo kweli? Kwa hiyo tumekuwa tukitumia wajinga, mara nyingi wamekuwa wanatumia muda mrefu sana kueleza vitu vya kijinga vya uongo, kwa sababu hakuna muda wa kuwapotosha, wanaonekana ni kweli, na matokeo yake Watanzania baadhi wanawaamini. Tumeamua sasa, mjinga ni kumkabili, mjinga ni kumwambia na kumwonyesha njia ili tumsaidie asipotoshe na kuambukiza wengine ujinga. Huo ndio msaada pekee tutakaofanya.